Ni mara ngapi nimekuambia kuhusu yule kijana? Mbona unataka kunitia aibu na kunifezesha hapa mtaani? Nini leo ulichokifanya na yule kijana kule tena? Ni juzi tu mjomba wako hapa amekuja na kutaka kuna kuongea swala la kutaka wewe kuolewa. Unafikiri leo mimi nitaweka sura yangu wapi pindi utakapogundulika labda wewe umebeba ujauzito? Ulimwona yule mtoto wa jirani pale? Pale kwa mama Asha umepaona? Yule Asha si unamjua wewe? Si umeona jinsi alivyobeba ujauzito na kumtia mamake aibu? Nini unakosa kwangu Joyce? Joyce, hawa vijana sio. Kila siku nakwambia mwanangu, na unanijua fika mamako nina pressure. Unataka kuja kuniua pindi utakaposikika labda umebeba ujauzito? Nini unakosa Joyce? Vijana wa sasa hivi wengi matapeli. Kila ninapokukataza na yule kijana, hutaki kunisikia Joyce. Hivi wewe unataka kuniua mimi mama yako? Mbona hutaki kunielewa Joyce? Joyce mwanangu, unaumwa? Mwanangu, una nini? Kuna shida? Joyce. Joyce mwanangu. Nitaiweka wapi sura yangu mimi Joyce? Hivi unaona jinsi ulichokifanya Joyce ni kitu cha kawaida? Umenitia aibu mwanangu. Joyce, umenivua nguo. Heshima yangu mimi iko wapi sasa hivi Joyce mwanangu? Heti mama, nitaambia nini familia yangu? Nitamwambia nini babako pale atakapokuja? Siamini ulichonifanyia mama, siamini. Ama kweli ule msemo kunguru hafugiki ndio leo nimeuamini. Joyce, umekuja kubeba mimba. Yeye mwanawe kama mbeza. Sasa nisikilize Joyce, naomba unisikilize kwa makini. Sina kingine cha kukueleza. Ninachoweza kusema hii mimba tuitoe Joyce, ili kunitizama mamako heshima, tuitoe mimba. Sawa mwanangu? Eh? Umenisikia? Umenisikia vizuri? Tuitoe ili heshima yangu iendelee kuwepo, ni kuitoa huu ujauzito. Sijui umenisikia? Umenisikia? Eh? Umenisikia mwanangu? Tutoe huu ujauzito.
Mama, jambo hili haliwezekani. Hivi mama, hujui madhara ya kutoa mimba? Naweza nikapoteza maisha. Je, wewe ungenitoa mimi, ningekuwa hai?
Mimi sikupata, sikiliza, sikupata mimba nje ya ndoa.
Hapa leo ningekuwa.
Mimi niliolewa na baba yako, taratibu zote za kisheria zilifuata, ndipo mimi nikaja nikakuzaa, nikamzaa kakako, ndiko apata wewe. Utaweza.
Lakini mama, hichi kiumbe hakina makosa, ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Joyce, nisikilize, utake usitake, huu ujauzito utautoa. Kama mimi ni mama yako, nasema ujauzito utautoa.
Na usipoutoa basi mimi sio mama yako.
Ha! Mama. Mama.
Mbona taswira ya uso wako imepoteza nuru kabisa? Vipi, kuna tatizo?
Unahisi nini?
Nahisi joto kali sana katika mwili wako, na hii sio kawaida kabisa kwa mwanamke.
Kipenzi, nina wasiwasi. Nawaza juu ya jambo hili. Sijui nikikueleza utalichukuliaje.
Wewe unahisi usiponiambia mimi utamwambia nani? Mimi ndo mwanaume unayenipenda na mimi pia ndo mshauri wako. Hivyo kama umepatwa na tatizo, ni heri uniambie, nikushauri na tujue tunalimaliza vipi. Kwa hiyo unapaswa kuwa huru.
Nimetoka na mama hospitali, nimegundulika nina mimba ya miezi 2.
Yaani ninachokisikia kwenye masikio yangu ni sahihi au una ujauzito wa miezi 2? Joyce, ni mara ngapi mwenyewe unaona maisha yangu jinsi yalivyokuwa natangatanga hapa mjini? Leo hii kweli unabeba ujauzito? Unataka huyo mtoto aje aishi maisha gani? Unataka mimi niendelee kuadhirika hapa mjini au unanitakia nini mimi katika maisha yangu? Unaona kila siku mimi ninavyojipambania, napambana sana. Nilishakwambia Joyce, sitaki ubebe ujauzito. Leo hii unasema kabisa kirahisi eti na ujauzito kweli? Baba yake mwenyewe tunashindwa kujihudumia. Huyo mtoto je? Unataka aje aishi kama maisha yangu mimi, si ndio eh? Naomba nisikilize kwa makini hichi nitakachokuambia sasa hivi. Huu ujauzito wako nataka uutoe.
Uko serious kweli?
Ndiyo, niko serious. Na tena nataka uutoe haraka iwezekanavyo.
Kweli jambo usilolijua ni sana usiku wa giza. Sio kweli ulikuwa unaniahidi unanipenda? Ulisema utanijali, utanithamini kwa kila hali. Leo kulikoni? Kama huitaki hii mimba, nitailea mwenyewe.
Joyce, ni kweli nimekwambia vitu vingi sana na nimekuahidi ahadi nyingi sana, lakini ugumu wangu wa maisha ndio unafanya mpaka mimi nitamke maneno kama haya. Lakini
Waitoe roho yako ili pesa sana kupata.
naomba yasahau yote niliyokuambia kwa muda huu.
Niachane na wako, amini huyu ni wangu mie na siwezi kumuacha sababu mwenyewe amenikufuru.
Naomba nisamehe sana na kuahidi nitakuwa nawe bega kwa bega, na nipo tayari kushirikiana na wewe kwa hali na mali.
Ni wangu mie na siwezi kumuacha sababu mwenyewe. Ah, nitampenda milele. Ah, atampiga kelele. Ah, nitampenda milele. Ah, atampiga kelele.
Hortensia, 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 mbona kama upo kwenye dimbwi la mawazo? Na ukifika hapa lazima unipigie simu, na imekuwa kama bahati tu hapa. Hebu nieleze kinachokusumbua.
Ni kweli nipo katika dimbwi kubwa la mawazo, na ni kweli na tatizo kubwa sana. Shemeji yako Joyce ana ujauzito, na tena ana ujauzito wa miezi 2. Leo nipo mashariki na kesho nitakuwa magharibi. Joyce nimejaribu kuongea naye sana atoe ujauzito, lakini amekataa. Najaribu kuwaza sana, mtoto atakayekuja ataishi maisha gani ikiwa hata baba yake nashindwa kujihudumia. Sasa je, wewe unahisi mtoto wangu akija atakuja kuishi vipi?
Ukimwona kobe kainama, ujue anatunga sheria. Unapaswa utumie akili kwa haya unayopitia, na maisha kama rege, kila mmoja anacheza kwa staili yake.
Vipi huko ulipotoka, mama hajakuona au hakuna mtoto aliyeshuhudia kipindi unatoka?
Hapana, maana asubuhi mama ametoka, ameenda kwenye asa na kaka naye ameenda kwenye mishemishe zake.
Okay,
Lakini kipenzi, tutaenda wapi? Na ulisema bado unajitafuta kwenye maisha. Pia huwa tunakutana kwenye nyumba za wageni. Utanipeleka wapi?
ni kweli unachokiongea. Kwa sasa sina sehemu nzuri yote ya maisha, lakini nitakapolala mimi ndipo utakapolala wewe, na chakula nitakachokula mimi ndicho utakachokula wewe. Amani ya moyo siku zote katika maisha huwaga inaletwa na furaha. Kwa hiyo tukipata furaha katika mahusiano yetu, amani ya moyo pia itatokea kwa wastani mkubwa, alafu hayo mengine yote ndipo yatafata. Kwa hiyo mimi nikutoe hofu na pia usiwe na mashaka, haya yote yatapita. Nafikiri umenielewa.
Ganga wakaniloge nisipende kwengine, wapige tunguli manyanga na dawa nikaoge nisione kwengine. Hata waje na mashoka na mapanga waitoe roho yangu, ili pesa sio nyumba za kupanga, niachie ni wangu, amini huyu ni wangu mie na siwezi kumuacha sababu mwingine amini huyu ni wangu mie na siwezi.
Karibu sana. Hapa ndipo sehemu ambayo tutakayoishi na ndipo tutakapoanza maisha yetu. Kwa hiyo mimi naomba jisikie huru kuanzia sasa hivi.
Lakini kipenzi, uliniambia mazingira yako sio mazuri na kiuchumi pia uko vizuri. Mbona hapafanani?
Ni kweli hapafanani kutokana na mazungumzo yangu ambayo tunaongea kila siku, lakini usijali kwa sababu hiki chumba ni cha rafiki yangu. Mimi nilikuwa nakujaga mara moja moja tu kulala, na mpaka hivi sasa amesafiri kidogo, ameenda kikazi. Kwa hiyo tutaishi hapa kwa muda, ikiwa mimi huku napambana pambana na mimi pia kutafuta chumba changu kwa ajili ya kuanzisha maisha yetu rasmi.
Asante kipenzi, nashukuru.
Na
Nimefurahi kusikia hivyo.
usijali, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Karibu.
Na siwezi kumuacha sababu mwingine. Nitampenda milele.
Karibu mjumbe.
Asante za hapa.
Nzuri za siku mbili tatu.
Ah, huko tunamshukuru Mungu. Vipi wewe Joy anaendeleaje hapa?
Je, anaendelea vizuri, lakini mguu ulikuwa nataka uje kwako hivyo.
Kuna nini tena?
Wewe acha tu. Joyce ana ujauzito.
Unasema nini?
Joyce ana ujauzito. Haitoshi. Jana katika kumsema Joyce kaamua kukimbia kaondoka. Mpaka hivi tunavyosema Joyce hajarudi.
Mama Joy, unasema kweli?
Jana nilivyomsema alivyokimbia mpaka sasa hivi hajarudi, lakini nina wasiwasi maana kuna hivi siku za nyuma hivi nilimkamata mara hizi mbili akiwa kasimama na kijivulana fulani hivi kinapenda kuvaa kofia kurudisha nyuma.
Na huyo kijana unamtambua?
Kwa sura namkumbuka, ila kwa jina na anapoishi sipakumbuki, mwanamke mwenzangu. Yaani hapa ninakaa najiuliza, naumiza kichwa, nikasema hapana, mjumbe huenda kwa sababu yeye eneo hili ni la kwake, anaweza akamtambua. Kijana mwenyewe ana midevu videvu fulani hivi, sura yake ndefu hivi.
Naweza nikamtambua kwa sababu kwa mtaa huu wenye ndevu ni wapo wawili, ila huyo mmoja hapendelei kuvaa kofia, ni anasokota rasi. Huyo mwingine ni huwa anasuka, lakini sio mara nyingi ni mpenzi wa kofia, ila huwa anavaa kofia.
Basi leo anavaa kofia. Nisaidie mwanamke mwenzangu, maana baba Joyce muda si mwingi hivi katikati anarudi.
Basi hiyo swala niachie, kwanza nifanye uchunguzi, maana huwezi ukafanya jambo bila uchunguzi kwanza. Nikishafuatilia nikajua, ndipo nitakuletea mrejesho tujue tunafanya nini.
Sawa, nisaidie mwanamke mwenzako.
Usiwe na shaka.
Ili pesa sio nyumba za kupanga, niachie ni wangu, amini huyu ni wangu mie na siwezi kumuacha sababu mwingine, amini huyu ni wangu mie na siwezi